Benjamin Mkapa kwenye kilele cha wiki ya wananchi, niko na Sam Simba. Everybody say holla. Inakuwaje?
Ui, bwana safi sana.
Ubaya ubwela leo umehamia kwenye wewe uogope.
Leo tupo kwenye siku ya mwananchi. Kama mashabiki wangu kupitia media hizi, najua kabisa wanajua mimi ni mtu wa burudani. Na wapo pembezoni kabisa kupata habari ambazo zitakuwa zinajiri katika siku ya Mwananchi Day. Mimi kama Sam Simba, unaweza ukajiuliza ni kwa nini nipo katika tamasha la Dar es Salaam Young Africans. Mimi ni mdau wa mpira na ninahakikisha kwamba nakupa kile kitu ambacho unastahili. Chochote kitakachokuwa kinajiri kupitia siku ya leo ya Mwananchi Day, nitakuwa nakufikia katika media yako pendo kabisa.
Watu wanajiuliza ni kwa nini umesogea hapa. Sasa maswali ya watu ambao wanasema wana wewe jamaa Yanga, mwana leo kaenda kwenye mechi ya Yanga.
Mimi najua kuna watu ambao hawajui mpira na kuna watu ambao wanafahamu mpira. Wewe ukiwa mtu wa mpira, haijalishi unasogea kwenye tukio la namna gani. Labda ningekuwa kwenye management ya Yanga ndani vikao, unaweza ukaniuliza nimefuata nini, lakini kwenye swala la burudani, mpira, mchezo wa mpira wa miguu unavuta watu design tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ni shabiki wa Simba, nimesogea kwenye siku ya Mwananchi. Kuna vitu nahitaji kuviona, kukompea na siku ya Simba Day, niangalie ipi ni ipi na ipi ni nini, ili hata kama baadaye baada ya game nikisogea karibu na mic yako niweze kumfikishia mtu ambaye hajaweza kufika katika uwanja wa Taifa.
So far ukiangalia ukafanya comparison kwa muda mchache jana na leo, unaonaje hali ya mashabiki ilivyo?
Of course leo nahisi kama kidogo kwa huku nje watu ni wengi. Kuna kipindi nilikuwa na jana na mwandishi mmoja anaitwa alikuwa ni Baraka. Nikamwambia eneo ambalo tulikuwa tunapita jana ilikuwa halina watu. Nikamwambia kesho panapo majaliwa eneo hili mimi nalijua kabisa Dar es Salaam Africans wanapenda sana kujaa. Na kweli leo walikuwa ni idadi kubwa sana ya watu.
Viburudisho nini?
Ya.
Watu wagambe.
Sana. Nifika pale kweli maua mengi. Maua mengi, watu ni wengi ambao wanajiandaa kuingia ndani ya uwanja. Na hata wewe umenikumbusha leo tuwahi kuingia. Kupo uwezekano tunaweza tukakosa nafasi. Hii ni saa 8. Lakini pia tunajiandaa tayari, kuna foleni kubwa. Kwa hiyo yote ni yote, acha niingie ndani pia nao nikashuhudie idadi gani ya nje na ndani, ili niwafikishie Watanzania na baadhi wengi ambao wanafuatilia media hii, niwafikishie kwamba idadi kubwa ilikuwaje, kwa sababu watu wanaweza kaa 60,000 lakini kuna wale watu wanakaa kwenye zile ngazi, ina maana idadi imezidi. Yote kwa yote waendelee kusubiri na kuona, mimi nitawaletea hizo habari.
Sam Simba, Yanga imekuwa kwa kipindi cha miaka mitatu au misimu mitatu imekuwa na inavutia watu wengi zaidi barani Afrika kwa namna ya uchezaji wake so far. Umeiangalia pre-season Young Africans hii, unadhani imeongezeka wapi au imeboresha wapi tofauti na misimu mitatu nyuma?
Yaani kwa misimu mitatu ambayo Yanga amekuwa ni mabingwa, alafu tukiangalia na huu wa nne ambao tunakwenda, siwezi kuongelea huu wa nne. Kwanza tujaribu kuidiscuss mitatu ambayo Yanga wamekuwa mabingwa. Yanga so far walikuwa vizuri sana katika kila engo, na ndio maana ukiangalia msimu wa 23 24 Yanga amekwenda kuchukua tuzo kwa idadi kubwa sana wachezaji. Na mchezaji katika kalia hii ya Tanzania hakuna mchezaji aliyewahi kuchukua tuzo tatu. Nakumbuka Simba Sports Club ni Clatous Chota Chama alichukua tuzo mbili nafikiri. Si ndivyo? Azizki ambaye amekuwa top scorer wa NBC, Azizki ambaye amekuwa MVP wa NBC, Azizki ambaye amekuwa kiungo bora wa MVP amekwenda kuchukua tuzo tatu. Kwa hiyo ukiangalia taswira imekuwa Yanga tofauti, imekuwa Yanga bora katika misimu mitatu yote iliyopita, lakini mimi msimu wa 23 24 umekuwa bora sana kwa Yanga. Na pia nikiangalia Yanga hii ambayo inaenda kuanza 24 25 kwa usajili ambao wamefanya, kuwabakisha na player wake ambao wamefanya vizuri kwa msimu wa 23 24 ambao wamefanya vizuri, wamewabakisha wote na kumwacha Gamondi ambaye anakwenda na project yake ile ambayo ameianzisha kuwatengeneza vijana wake. Amekwenda kufanya usajili wa wachezaji ambao kaliba yao wameshaishi Tanzania takribani miaka minne mitano. Namzungumzia Clatous Chota Chama akiwa ndani ya Simba Sports amekaa zaidi ya miaka mitano. Namzungumzia Princedube amekaa misimu minne. Namzungumzia Duke Abuya amecheza misimu miwili akiwa na Singida. Namzungumzia mtu anaitwa Azizi Andabwile amecheza misimu ambayo hata haijulikani. Sivyo? Kwa hiyo naiangalia Yanga wameenda kuongeza mafuta sehemu ambayo ilikuwa inagoma. Ina maana wamefanya usajili sehemu za matundu kujazia. Yanga watakwenda kufanya vizuri sana kwa sababu ukiangalia Simba na Yanga, Simba wanaenda kutengeneza timu, Yanga wanaenda kuitafuta consistency, wanaenda kutafuta mwendelezo. Kwa hiyo unaiona Yanga inaenda kufanya vizuri sana kwa 24 25.
Sam Simba, watu wanasema kwa jana walivyoiona Simba mwaka huu Yanga ana kazi ngumu sana, na pengine mechi tarehe 8 Yanga anaweza akapasuka, baadhi ya mashabiki wa Simba.
Hayo ni Mawazo yao, na wala usiwatukane na wala usiwabeze. Mtu mwenye hoja ya msingi inatakiwa na wewe umpe hoja ili muweze kubishana kwa hoja, sio kupigizana kelele. Kwa hiyo ana hoja ya msingi, unatakiwa wewe umuulize mchezaji gani ambaye umemwona ameperformance vizuri, atakwambia ni mtu ambaye anaitwa Joshua Muntare, si ndivyo? Yep, Joshua Muntare amekuwa jana na kiwango kizuri sana. Unakuja kumchukua mtu anaitwa Deborah Fernandez, amekuwa na kiwango kizuri sana. Unakuja kumchukua namba 6 ya Simba ambaye anaitwa Okajefa, amekuwa na kiwango kizuri sana katika mechi ya jana. Okay, swali langu linakuja, mtu ambaye alikuwa ni MVP wa Rwanda, namzungumzia Somba Somba Onana, si ndivyo? Kwenye mechi ambayo ya ufunguzi kama hii ya Simba Day ya msimu uliopita aliweka kambani kuwafunga Power Dynamos, si ndivyo? Lakini mwisho wa siku akawa ni mtu ambaye wa kuingizwa kwenye matukio. Kwa hiyo usitake kumpamba mtu maua kwa mechi moja. Kinachotakiwa ni subira. Acha tuione Simba. Simba ni bora kwenye engo gani? Tumeona jana wana chemistry nzuri, wakipoteza mpira vijana wanatafuta, wakipoteza mpira wanakaba. Ndiyo timu ambayo Simba wanaitafuta. Lakini mimi siwezi kuipa maua kweli kwa mechi moja. Acha tuione Simba ikicheza, tutakuja kuwahukumu pale watakapokuwa wametupa matokeo mazuri kwenye mechi ambazo zinakuja.
Nataka kusikia comment yako kuhusiana na swala la Aishi Manula. Wewe kama mdau wa soka, achana na mambo sio ya kusema nini, lakini wewe kama mdau wa soka, hili swala wewe unalizungumziaje? Lina afya kwenye mpira wetu?
Kwanza nataka niwaambie tu uongozi wangu wa Simba, utambulisho wa jana hatujamuona Onana, hatujamuona Israel Mwenda, hatujamuona Aishi Manula, si ndivyo? Hao ni wachezaji ambao wa Simba Sports Club. Israel hatujaona senki yake. Japo tumesikia tukaenda, lakini jana ilikuwa wanatakiwa watupe tamko rasmi. Simba Sports ni klabu kubwa. Nikija kwenye swala la Aishi Manula, Aishi Manula mimi sijajua kuna issue gani, lakini mimi najua ni kwa sababu ya ujuaji mwingi, kuna kitu kinaitwa kukomoana. Aishi Manula alikuja Simba Sports Club kutoka Azam, alisaini miaka miwili. Baada ya kusaini miaka miwili mkataba wake ukaisha, akasaini tena miaka miwili. Alisaini miaka mitatu mfululizo. Tena wao, yeye akawaambia uongozi, mimi sitaki miaka miwili, nataka miaka mitatu. Uongozi ukambembeleza miaka miwili, uongozi ukakataa. Ikabidi wakakubaliana, kwa sababu kipindi kile Manula alikuwa mfaa sana, ina maana ukimwacha na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa alikuwa anahitaji kutoka kwenda kwa mkopo Azam, yeye mwenyewe kuandika barua, na uongozi pia ulithibitisha hilo, lakini kwa sababu alilazimisha Simba kusaini miaka mitatu, kwa hiyo Simba sasa wana kama vile kumkomoa. Wewe si ulisaini miaka mitatu, imalize miaka mitatu, hatukupeleki sehemu yoyote, hujacheza utabaki Simba, utacheza utabaki Simba. Kwa hiyo ipo hali ya kukomoana. Aishi Manula anaishi kwa sababu ya mpira, maisha yake ni mpira. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wajaribu kutumia busara kiafya, kisoka haijakaa sawa, na naamini meneja wake kuna swala ambalo ameliongelea kwamba yeye kuna njia nyingine ya kuweza kumtetea bosi wake ili wajue jinsi gani ya kumsaidia Aishi Manula.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana brother.